Dunia bado inaendelea kuonesha maajabu yake, na hii ni mara baada ya mwanamke mmoja kuendelea kuitikisa mitandao mbalimbali ya kijamii tena kwa muda mrefu tu, mara baada ya uamuzi wake wa kuishi na wanaume wawili kama waume zake wa ndoa. Mwanamke huyo raia wa Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Kenya Stevens mwenye umri wa miaka 42 kama ambavyo unavyomuona pichani hapo na wanaume hao, anadai kuwa mume wa kwanza Carl Stevens wameishi naye kwa miaka 26, huku mume wa pili ambaye anafahamika kwa jina moja la Tiger wameishi naye kwa miaka 9 hadi hivi sasa. Mwanamke huyo pia amewaambia waandishi wa habari kuwa pamoja na kuwa na wanaume wawili, lakini bado anaendelea na uhusiano na wanaume wengine ambao ni michepuko, lakini lengo kubwa akitaka kuishi na wanaume zaidi ya hao wawili ambao anaishi nao kwa sasa. Akinukuliwa amesema kwamba ndoa za mke mmoja aliyeolewa na wanaume zaidi ya mmoja inaweza kuwa ni ngumu katika jamii yetu, na hii ni kwa kuwa imezoeleka tu ni mke mmoja kuolewa na mume mmoja, amesema mwanamke huyo. Watu mbalimbali wameendelea kutoa comments zao kuhusiana na hiki ambacho wanakiona kwa mwanamke huyu, huku wengi wakijiuliza hasa inakuwa vipi kwa waume hawa wawili kuweza kuishi na mwanamke mmoja, kwa kuwa ni jambo la wazi na limezoeleka kwamba siku zote mwanaume huwa anataka kuwa na mwanamke akiwa yeye peke yake, lakini hawa wamewezaje kuishi naye kwa pamoja? Na kingine ambacho kimewafanya watu kujiuliza hasa ni namna ambavyo mwanamke huyu anajigawa kwa hawa waume wawili, kwa sababu kuna baadhi ya picha ambazo zinamuonesha akiwa nao kitandani pamoja na nyingine zikiwaonesha wakiwa katika maeneo mbalimbali ya starehe na maeneo mengine, na inaelezwa kuwa watu hawa wawili wanaelewana. Kazi kweli kweli. Mimi ni Harith Jaha.